Acha tumcheki hapa kwenye line huyu mzee, au sio bana, Boss Kazi, tusikie ana memory zipi na ana dedicate ngoma gani katika kumbukizi ya we mzee.
Mhm. Yeah.
Inakuwaje mzee wangu, uko poa?
Pia niambie vipi?
Fiti kabisa bana, uko hewani hapa mzee wangu,
What's good, my brother?
Boss Kazi.
Usiulize boss nani?
Ehe.
Oscar.
Afu unafahamu kabisa huu hapa sio mwisho wa mwezi.
Nigga, I'm the boss of, eh?
Huu sio mwisho wa mwezi huu, kwa hiyo bosi anafoka.
Ndo maana yake.
Miamala ishatembea sana.
Habari ndo hiyo.
Bana, so tapiga mastori kibao, lakini moja kati ya kitu ambacho leo kipo kwenye hip hop ya Bongo ni kumbukizi ya Ka Wiz Ka Obama Albert Mangwair.
That's
True.
Yeah, tarehe kama ya leo, we kitu gani ambacho unakumbuka?
Tarehe kama ya leo bwana, nakumbuka nilikuwa nimeenda mosque, mshikaji kanipigia simu kwa sababu mimi nadhani ndo katika watu wa kwanza kwanza ku confirm zile taarifa. Kwa hiyo nimetoka mosque na shangaa nakuta mtu alikuwa ananipigia simu, kwa hiyo simu nilimute, nimetoka msikitini ndo naona hiyo huyu jamaa amenicheki hivi, mshikaji wangu wa South Africa. Kwa hiyo namcheki, ananiambia bwana, jamaa amefariki bana.
Da.
Naambia da, amefariki eh. Imekuwaje? Wewe mbona nipigia stori za miayusho?
Kama yani uamini yani.
Anaambia sio miayusho bro, ni kweli ninachokwambia, ngoja nikienda mochwali ndo nitakutumia picha. Nikasema no way. Yeah, kwa hiyo baadaye nimekuja kuona picha na mimi nikaanza kupokea simu tena za kina TID nani washikaji zangu wengine wa SA, kwamba bwana, habari za ukweli. Yeah, kwa hiyo ilikuwa siku fulani hiyo tragedy ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo yani ukikumbuka hiyo siku na hizo wiki mbili, kwa sababu tulihangaika sana ku make sure kwamba mshikaji wetu ule mwingine M to the P naye anarudi salama, naye alikuwa anaumwa pia hiyo time nini, ana hiyo trauma ya hicho kilichotokea kwa mshikaji wake, sababu alikuwa naye.
Damn. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni haso, ilikuwa sio mchezo ya kama wiki mbili mpaka tunaenda airport kumpokea maiti, ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo kwenye kumbukizi, yani nimefurahi kwamba leo kwa utaratibu wetu huwaga tunaenda Morogoro kwa mama pale, tunakula naye lunch, tuna enjoy naye yeah, na jumuiya yake. Unajua mama kidogo mtu wa dini dini, kwa hiyo na wale watu wake wa jumuiya tunaendaga kujumuika nao. Kwa hiyo leo tumepata bahati ya mimi, yeye na P-Funk kwa pamoja tumefanya conference. Kwa hiyo tumeongea na tuliongea naye kabisa before, kwa ndio maana tumeshindwa kwenda nyumbani kwa sababu wameiplan kutaka kuifanya Disemba mwaka huu ili iwe ni kumbukizi pia ya marehemu baba yake ambayo itakuwa ni miaka 15 mwaka huu. Kwa hiyo wanaifanya kwa pamoja
Okay. Kwa anaunganisha kwa pamoja.
kwa pamoja yeye ya Ngwea na ya marehemu mzee Mangwea mwenyewe sasa.
Yeah. Lakini kwenye mziki vitu gani ambavyo unavimiss kwa Ngwea?
Yes, kwa hiyo itakuwa ni
Ukiangalia game ambavyo inaenda sasa hivi na ukiangalia kitu ambacho Ngwea alikuwa nacho ambacho alikuwa na offer kwenye game, kitu gani ambacho una miss ambacho ukiangalia labda kwenye game sasa hivi kama kifanyiki hivi kwa baadhi ya rapper kwenye generation hii, au labda kinafanyika na kinakuwa kama kinakukumbusha kwamba like kama Ngwea unamuona bado yuko alive?
Kwenye Ngwea inanikumbusha vitu vingi sana. Kikubwa ni kwamba nilimuona hiyo growth yake inavyokuja. Kwa hiyo kuona mtu, unajua kama hiyo story ya kina Kendrick, like ya kina J. Cole, kwamba hapo hapo walipoambiwa kwamba jamaa amekuwa sign, alafu hapo hapo ameonyesha hiyo greatness yake. Kila mtu ameona huyu jamaa yani ndo kwanza ameanza, alafu anaonyesha ukubwa wa kiasi hichi. Kwa hiyo hicho kitu nilikiona kwa Ngwea ambacho no disrespect, lakini sijakiona kwa watu wengi ambao wanakuja kwenye hiyo come up same way ambayo ilitokea kwangu, same way ambayo ilitokea kwa like Mwana FA, kwa Ngwea pia ilitokea, yani boop, mtu anatoka na hiyo single ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari watu wanamconsider kwamba he is one of the best, na baada ya hapo alionyesha ubora wake zaidi, na ndio hiyo ugoti ulipokuja. Kwa hiyo kikubwa ambacho na miss kwake ni hiyo lyricism. Kwa sababu zama zetu sisi kulikuwa na huo ushairi mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Ngwea na misi ule ushairi zaidi.
His,
Alikuwa ana mastyle kama za sasa hivi za hawa younger generation, lakini wanachomiss hawakuwa na huo ushairi ndani yake kuweza sasa kuchukua, yes, ile pen game yake, ile pen game ya kina Jay Moe, ya kina Mwana FA, ya kina Professor J, ndo Ngwea alikuwa ameimaster pen game hiyo hiyo pia,
yeah. Their pen game. Yeah. Mm-hmm.
kiasi kwamba ana uwezo wa kuja na content ambayo iko kwenye small scale kama Geto Langu, alafu anaiturn kuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinaenda mpaka verse 3, na wewe ukikifikiria ukiwa kama mshairi unaona hii ngoma ingetakiwa iwe na verse hata 10, huyu jamaa angeweza kupata hizo verse 10 zote.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
Yes, kwa sababu aliitengeneza kwenye njia ambayo inazidi kuchannel mistari mengine, the way you keep moving inazidi kuonyesha kwamba bwana kuna direction hii pia, kuna direction hii pia.
Yeah, yeah. Mm-hmm.
Alikuwa na namna hiyo ya uandishi na kumuona mtu wa design yake ambayo ana rap at the same time he can sing at the same time he is good at freestyling, ni kitu kigumu sana.
Midondoko hiyo. Mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo pure art
Pure art.
ndo that's, yani hiyo ndo kitu unaweza kumdescribe kwamba yes, kama ni neno moja unaweza kumdescribe Ngwea utasema hivyo
Oh yeah. Oh yeah. By the way, RIP Kawizi Kaubama.
Obama, yeah.
So tukikupa nafasi ya kuchagua katika moja kati ya hits zake ambazo ni za muda wote, utachagua ngoma gani right now?
kabisa.
Amini ngoma sita kali za album ya Ngwea.
Mm. Mm.
Ziko nyingi, lakini nikichagua moja,
Tunataka sita, Jay Moe.
naam, unataka?
Ngoma sita.
Ya sita mpaka ya kwanza.
Yeah, sita mpaka ya kwanza.
Aha, ya sita mpaka ya kwanza
Yes.
Mm-hmm. Six pack zako, yeah.
Obama. Nitazitaja lakini zinaweza zisiwe necessarily kwamba hiyo ndo ya sita au hiyo ndo ya kwanza.
At no particular order, yeah.
Yeah.
Okay, sure.
Yeah.
Nitaanza na Geto Langu kwa sababu hiyo session mimi nilikuwepo na nili-influence mpaka verse ya tatu ipatikane. I was there, the only artist ambaye alikuwa kwenye hiyo session ikifanyika, na ndio ilikuwa debut single ya kwake.
Okay. Very true.
Kwa hiyo hiyo lazima niiweke. Nitaiweka Napokea Simu kwa sababu umeona legacy ambayo imeleta kuona mpaka leo mtu kama Young Lunya naye ameenda kui redo kitu kama hiyo ni kitu kikubwa.
Yeah.
Alafu kama ninavyokuambia, jamaa anaweza kuchukua hizi content akaigeuza kuwa kitu kiko serious zaidi.
Yeah.
Alafu ya tatu, Dakika Moja.
Dakika
Dakika
Dakika moja,
moja.
Moja yes, Dakika Moja is one of my favorite song kwenye albamu yake.
yes. Yeah.
Yes, kwa hiyo mara nyingi ambao tulikuwa tukikaa lazima tuseme tuanze kuimba hiyo. Samahani dada, naomba dakika moja tu, nataka niongee mimi nawe.
Nawe.
Yes, na namna ambayo
Yeah. Ambaye of course baadaye Mwana FA na AY wakaja wakairudia tena.
yes, na hiyo genre aliyoitumia, it was like a reggae tune.
Mhm, mhm.
Yes, alafu baada ya hapo obviously Mikasi.
Yeah.
Mikasi.
Baada ya Mikasi, kwa sababu Mikasi ilikuwa ni bonge la smash hit ya Ngwea, yani watu wakizungumzia Ngwea, Mikasi hawezi kuiacha.
Mhm. Very true.
Yes, alafu baada ya Mikasi nitasema CNN, collab alioifanya yeye na Fidi, yeah, that was amazing, niliipenda sana.
Yes, CNN. Mhm.
Unajua kuna ngoma fulani mpaka unaambia Majani, sasa mimi kwa nini hujanishtua niwepo kwenye session?
Unaionea wivu yani.
Sasa naambia wewe utafanyaje kila siku wewe na Ngwea mzee, inabidi collab nyingine so mimi mwenyewe nilipenda hiyo.
Kwa hiyo ulitamani uwepo kwenye CNN in other words.
Yes, yes kabisa, yes.
Okay. Mm.
Alafu ya kwanza ni Shigatagwan.
She got a guan.
She got a guan.
Yes, Shigaragwan nakumbuka ina historia nayo kwa sababu by the time ambayo mimi nilikuwa nina matatizo na P-Funk before sijaja kurudi na Kimya Kimya,
Oh yeah. Mm. Mm. Mhm.
ndo albamu ya Ngwea inatoka Bongo Record.
Mm. AKA Mimi.
Yes, aka Mimbi. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa tuko town sehemu tunakula bata, alafu mshikaji ndo anasema bwana, albamu ya Ngwea imetoka, alafu wimbo wa kwanza naoupiga Shigatagwan.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo sasa mi sijawahi kujua kwamba aliurekodi huo wimbo, sijawahi kumsikia akiniambia anaua aina ya huo wimbo.
Mm. Mm.
I was like no way. Kwanza hiyo beat unajua, yani iko Shaggy si Shaggy, Sean Paul si Sean Paul, anasema sio mchezo Majani hapa, sijui alikuwa anawaza kitu gani.
Mm. Mm.
Alafu Ngwea alipokuja sasa Kulei kwenye hizo voko zake, kwenye hiyo production, namna ya alivyoimba humo, na baadaye kama anakuja anaichana Daki alivyokuja, yo man.
Yeah.
Kwa hiyo yani tukizungumzia Ngwea will never finish, bro.
Yeah, I know, man.
Yeah, kwa hiyo hizo ndo sita zangu ambazo nasema kwamba wow, hizi nina historia nazo.
Oh yeah.
Oh yeah.
Lakini hizo nyingine pia kama ambazo alifanya na mimi, hizo nyingine sijui aka Mimi remix, aka Mimi ya kwanza, sijui Kimafia, sijui Nipeni Bili, zote hizo unajua ni noma yani.
Yeah, very true, I know. Kimya kimya, cheza kwa step.
Kimya kimya, yeah, of course.
Yeah.
Na hakuna ngoma ambayo umefanya naye ameweka kwenye list. Nice.
Na katika hizo sita zote hakuna ngoma ambayo wewe umefanya naye.
Umeweka, yeah.
So unyama, acha tuzisikilize hizi. Chochote kile cha kushare kwa mafans real quick, Boss Kazi.
Cha kushare kwamba tuendelee kuendeleza hiyo legacy ya Kaobama, au sio bwana?
Yeah.
Tuendelee kumuenzi, na mimi nasema shukran sana kwa watu, everybody from you guys media mpaka fans ambao wanatusikiliza na wanaosupport hii movement ya mziki, kwa sababu sio kitu rahisi. It's very strange kuona zaidi ya miaka 10 mtu bado wanamuenzi as
Very true.
Yeah.
if yupo. Kwa hiyo yani ni Tupac Makaveli wetu wa Bongo.
Kabisa.
Very true.
Kwa hiyo watu waendelee kumuenzi. Rest in peace Kaobama, Mungu aendelee kumrehemu mahali pema peponi. Amen.
Oh yeah.
Amen.
Boss Kazi, bana poa mzee.
Pamoja pamoja MVP.
Alright, cool. So DJ HD umezisikiliza hizo hapo au sio bana? List ya Jay Mo ngoma sita, na nilichopenda Jay Mo kaongea mambo mengi sana.
Yeah. More Technics.
Yaani kama vile jamaa na historia yote ya yeah.
Sana. Yeah, Albert Mangwair. Ndio maana nakwambia akianza kumzungumzia Albert Mangwair hawezi kumaliza kwa sababu alikuwa na vitu vingi.
Hawezi kumaliza.
Na kitu nilichokipenda ni kwamba kwenye hii list ya ngoma sita, six pack za Albert Mangwair, hakuna ngoma yoyote hata moja ambayo Jay Moe ameitaja ambayo yeye ameshirikiana. Si unanielewa?
Hajajipendelea yani.
Kwa maana kwamba licha ya kwamba ni mtu ambaye alishafanya naye kazi, lakini alikuwa shabiki wa muziki wake, na ndio maana ameweza kuzitaja ngoma ambazo yeye hajawahi kabisa kuhusika. Sio kwamba hajafanya kazi, amefanya kazi. Ngoma kama Kimya Kimya ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, lakini hakuweza kuitaja kwa maana kwamba licha ya kwamba nimefanya naye kazi, lakini kuna kazi ambazo amezifanya mimi sipo, lakini nimekuwa shabiki wa hizo kazi.
Cheza kwa step na zimekuwa hit kali pia.
You understand? Yeah.
Alright, so DJ HD, it's your time now. You can do some. Au sio bana?
So yes, kwa haraka haraka naomba nikukumbushe list ya ngoma sita ambazo amezichagua Jay Moe kutoka kwa Albert Mangwair.
Yeah.
Ya kwanza, amini ya sita sasa, ilikuwa ni Geto Langu, ya pili Legacy, ya tatu Dakika Moja, ya nne Mikasi, ya tano CNN na Shigaragwan ni ngoma ya kwanza. So hizo ndo six pack kali kutoka kwa More Technic, More Flavor kutoka kwa Albert Mangwair.
You already know.